Wasiwasi kendo onge uchochezi, kendo onge uchochezi, akoni weonge midomo mingi.
Kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga ameonya serikali ya Rais William Ruto dhidi ya kubinafsisha mashirika ya serikali kama vile Kenya Pipeline. Akizungumza Jumanne Novemba katika kaunti ya Kisii, Raila alidai kuwa bei ya mafuta itapanda ikiwa KPC itauzwa.
Walianza kulaumu Uhuru, ati Uhuru amewacha hazina ambayo haina chochote, nyungu ilikuwa ni tupu, hakuna hata mkoko. Ilikuwa ni mwaka jana, alisema nyungu ni tupu. Sasa ni mwaka moja bado analaumu Uhuru. Mbona wewe hujapika watu huyu ugali yako mwaka mzima, ulikuwa unafanya nini? Si kazi imeshinda yeye? Sasa umetangaza unataka kuuza mashirika ya serikali. Moja yao ni ile shirika ya kusafirisha mafuta Kenya Pipeline Corporation, nataka kuuza, na National Oil Corporation. Kenya Pipeline Corporation ikienda kwa mkono ya watu binafsi, bei mafuta taenda hata mara 100 hapo. KPC is a strategic investment that should not be sold under any circumstances. Lakini wao wanataka kuuza sasa. Mimi nitaongea juu ya hiyo hivi karibuni.
Odinga alibainisha kuwa atazungumzia kwa kina kuhusu ubinafsishaji huo hivi karibuni.
Kwa sasa leo mimi nataka niambie nyinyi ati mjitayarishe. Vile tunaona mambo hapa itakuwa vile tulikuwa nataka.
Hazina ya kitaifa mnamo Jumatatu ilizindua mpango mpya wa ubinafsishaji ambao utaona mashirika 11 yakiuzwa. Baadhi ya mashirika yanayopaniwa kubinafsishwa ni pamoja na ukumbi wa kimataifa wa KICC, shirika la kitaifa la mafuta na kampuni ya maziwa ya KCC. Ruto mnamo Oktoba alitia saini mswada wa ubinafsishaji wa mwaka 2023 kuwa sheria baada ya kupitishwa na bunge mnamo Septemba mwaka huu.